Leo my man alisema hawezi kula kitu ingine kwa hii nyumba apart from vitu zimetoka mlima. Na kama kawaida mnajua tu huko kwa mlima kuna waru, wasichana warembo, milima na mabonde. Aririri, all that. Sijui kama kuna kitu ingine nimesahau. Anyway, tunatengeneza sautéed potatoes kama kawaida vile unaona nishaanza kupika. Alafu design napenda waru hata unaweza dhani nilirogwa. Who else loves waru kama mimi? Naweza weka tu waru kwa anything. Naweza pika na chai na nini. But anyway, kwa hii kitu tunapika tunahitaji tu hoho, kitunguu, dania and some ginger. Oh sorry, not ginger, garlic. Hapo nishaanza kutengeneza kitunguu, nika add some garlic, then hoho, then nikaongeza the dania stem, that one. Nikapika pika kidogo, then I went in with chumvi, paprika, cayenne pepper. Kama hupendi spices unaweza skip hii part, uendelee tu na kuongeza waru. At this point nilikuwa nimepika kitunguu ikaiva excess, so on your part usipike sana hivyo. Anyway, hapo niligarnish na some dania. Unaona vile inakaa fiti, god damn it. Anyway, it's time to serve. Nipelekee my man, najua tu mali yako tu ana smile. Leo hata nilimwongezea ka drink, unaweza mwekea soya, majani, kitu yote tu yenye anapenda. Kama wangu anapenda soya. Anyway, it's time to taste, ndio nimpelekee. Guys, mnaweza kuja tupike next time. Welcome.